Guys, good evening to you. Welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for choosing your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for your support, love. Yani manze huwa nina appreciate sana. Asanteni wale ma returning subscribers wangu kwa kurudi kila wakati kuwatch video zangu. Mnasema wacha tu tusupport huyu dem. Manze huwa na appreciate, mbarikiwe sana na Mungu awazidishie na awapatie chenye ambacho bado mnapenda. Yani najua ile kitu yenye ambayo mnapenda zaidi. Mimi ninajua tu, yani tu Mungu siku moja aibishe wakora na washikwe, wafungwe, yani watapike yote yenye ambayo walikula. Mimi by the way ninaendelea tu kuombea watu wangu, naendelea tu kushikana pamoja nanyi nikisema kana kwamba wakora lazima tumalizane nao. Lazima tumalizane nao na si mbali mwaka huu. Mwaka huu lazima tumalizane na wakora. Venye tu tulianzisha kusema ukweli, hivyo hivyo ndio tutaendelea tu kusema ukweli. Okay guys, I'm back with another new video. Kabla tuendelea, kwanza ningetaka tu kusalimia Amos Official. By the way, happy birthday. Nimeona tu ni birthday yako na kutakia birthday njema na miaka mingi ili uweze kusimama na ukweli. Hii miaka yenye ambao Mungu nakuombea kuongezee, yani utambue ukweli na ubaya vile vile, usitetee maovu. Amos Official, by the way, nimekuwa tu ukiuliza, nimeona kwa video zako ukisema ati, oh, sijui Kamacha, where is my Mama Gift, nini nini. Nataka tu nikuulize swali moja. Kwani Mama Gift uliambiwa huwa anakaanga ndani ya mfuko yangu? Uliambiwa anakaanga ndani ya mfuko yangu? Mama Gift by the way ni mtu mzima, ako na miaka yake yenye ambayo ako nayo, yenye ambayo sitataja hapa. So sio mtoto na ako na right ya kufanya zile vitu zenye ambazo zinaweza msaidia. Kwa hivyo kama unatarajia ati mimi nitakuwa namuongoza ati kuja kuja kwa channel ndio nikufurahishe, sitakufurahisha ng'o. Wewe unasikia? Unasikia? Na usiendelee kuniuliza kwa sababu wewe ndio unajifanya unamjua. Kwa hivyo unajua chenye anafanya kwenye ako. Wacha kuniuliza. Uko na namba yake, unaweza mpigia simu umuulize. Ama muite hata kwa hiyo channel yako, umuhojie hapo, umuulize, "Hey, mbona hatukuoni katika channel ya Kamacha?" Sawa? Wacha kuhepa story. Ile kitu yenye ambayo tunaongelea ni kuwa kwa nini watu wanakula pesa ya watu. Na Amos, by the way, mbona wewe hujai kula pesa wenyewe? Mbona hujai kula pesa wenyewe? Mbona wewe hukulangi pesa za watu? Juu sijasikia mtu yote mwenye amecomplain ati, oh, Amos Official amekula pesa ya watu. Na kabla hata, wacha nikuulize, kabla hujakuja hapa kuanza kuuliza Mama Gift, eh? Mama Gift penye ako, si kwanza mpigie tu simu at least umjulie hali, ujue anaendelea namna gani, eh? Umeshajua tu vizuri hiyo mambo za wakora zilifanya zikamharibia jina yake, eh? Hata kama alijaribu kula pesa, but ingine pesa mingi ya kwenda kwake. Ile pesa mingi ya kuliwa na Mama Gift. Wako na hakika Mama Gift alikula pesa ya mayatima? Hiyo pesa Mama Gift hakupewa hiyo pesa. Line ya Mama Gift ilitumika vibaya sana. Ha? Tuke anadanganya Mama Gift, anamwambia tu enda unichukulie laini, uniletee nikae nayo ndio tutakuwa tunaongea nayo na watu. Ikifika jioni saa 11 anamuita, anamwambia kaa chini huyu mjibu hivi na hivi. Hakuwa anajua kama pesa inatumwa kwa simu yake. Ha? Hapa Madam Helen alituma pesa, Madam Helen alituma pesa, ikaingia kwa simu ya Mama Gift. Hiyo pesa baligana na Tuke. Halafu sasa wewe tukiongea hapo naanza kusema ati oh, Kamacha anaharibia Tuke jina. Hii ni jina ameharibia jina juu ako na nini sana hiyo? Kubwa sana nyo naona naweza haribu. Wacha nikwambie, ni kama kumsaidia, ni at least awache hiyo ujinga na wizi ndogo ndogo. Unajua hapa, soja tu nikwambie, wewe umesahau hapa wakati wa kidnapping vile tuteseka sana. Tunafanya kidnapping kipindi na mwingine anytime anaweza jifungua njiani. Sasa tunamficha ndani ya bedroom, ndani ya room. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona vizuri sana venye kulikuwa kunaenda. Halafu anakuja hapa sasa anaanza kusema ati Kamacha anaharibia mwingine jina. Ni kitu gani nimemwekelea? Kuna kitu gani nataka ukuje tu hapo useme hii na hii Kamacha amewekelea Director J. Nataka ukuje tu useme hii na hii nimemwekelea. Wakati wa kidnapping. Wao unataka kusema haikuwa kipindi ama unataka kusema alikuwa anawekelewa? Alikuwa anawekelewa, uliona? Ile baby shower ambayo ilifanyika, watu walikusanya pesa. Hata hatuna aibu, mtu anakaa juu ya wheelchair ya hospitali, ati anafanyiwa baby shower. Wantu wangu. Amos ako hapa tu kuwa confuse, muweze kusahau, lakini mimi nawaambia ukweli. Amos, mimi ninajua hakuna pesa ya mtu aliwahi kula. Labda ukuwe kama umeikula chini ya maji na sijaijua.
Lakini nikijua bado pia mimi nitakuja niseme. Mbona hao sikule kama ni kitu mzuri ni ambayo inaendelea, kama unasema wengine wanaharibiwa mengine majina? Mbona sijakuja hapa kuharibu jina yako? Wale wana kidnapping venye tuliteseka wewe. Mtu anafaa kujifungua any time na pesa hajapatikana. Na sasa tunataka mtu ajifungulie hospitali mzuri. Sasa tumechaa order hospitali Komarock Modern. Pesa hakuna. Heribidi tu Sambo ameingia live mbio mbio kidnapping kidnapping. Pesa ikafanya nini ikapatikana? Halafu sasa tukisema hapo naanza kusema acho Kamacha cho anaharibia mwingine jina, na mharibia juu ya nini? Juu ya nini? Mimi namharibia jina ndio artisti awache hizo. Mimi na by the hata namsaidia. Hata Amos mimi najua mko kimoja. Kwa nini nasema mko kimoja na Truke? Mko kimoja na Truke na siwezi withdraw your statement. Amos na Truke ninajua mko kimoja. Mko kimoja. Ni venye nimeharibu mipango sasa hizo nasikia aibu. Ni venye sasa nasikia aibu Amos. Ulikuwa umepanga hiyo mipango, ulikuwa umeambiwa vizuri, urudi hapo tengenezee Truke jina. Hivyo hivyo, ndi hata mimi nilikuwa nimeambiwa na nikakataa. Hivyo hivyo, hata Rubana wetu aliambiwa na akakataa. Hivyo hivyo, hata Ayubu alijaribu kuja hapa confuse watu. Na mliona kwa hiyo video ya Ayubu, Truke ndiye alikuwa wa kwanza comment pale. Na ikapiniwa pale hiyo message. Mbona mnabeba watu ufala? Mimi ninasema na nitazidi kusema Amos Official, usikubali kudanganywa na mtu kurudi nyuma. Wewe hapa venye walikuwa wamekataa bibi na mimba, sio walikuwa hata wamekataa bibi na mimba. Walikuwa wamekataa na mtu, unashangaa unakataa bibi aje na mimba. Unafaa kuja hapa kunishukuru ama kunishinda hapa ukisema sema ati Kamacha Kamacha. Unafaa kurudi hapa by the way ukisema Kamacha asante sana, haticho alinishikanisha na bibi yangu. Walikuwa wamemkataa. Walikuwa wamemkataa. Fans mliona Amos Official alikuwa amekataa paka bibi yake. Na mimba. Sasa unafaa kunishukuru at least hizo unapata joto usiku. Sasa unafaa kunishukuru, eh? Hii baridi at least ya kupigi. Unatoka job unapata umepikiwa kachai. Unawekewa maji kwa bafu unaoga. Halafu unashinda hapa Kamacha Kamacha Kamacha. Eh? Wewe unafaa kunishukuru. Unafaa kunishukuru. Ulikuwa umekataa bibi. Eh? So kuja hapa ambia ukweli kwa nini ulikuwa umekataa bibi kwanza. Kuliko ulizia story ya Mama Gift ati mbona haonekani kwa kamera. Kwanza kuja utuelezee kwa nini ulikuwa unakataa bibi na mtoto. Kwa nini ulikuwa unakataa? Kwa nini ulikuwa unakataa kama sio pia ukolo ulikuwa nayo? Kwa nini ulikuwa unakataa mwanamke na mtoto na mimba? Wewe usione watu ni wajinga, internet ya saa wingi. Walikuwa wamekataa. Wewe mbona baby shower ya mtoto wako? Mbona venye ulituita, mbona ukuchangisha pesa online? So ulifanya baby shower smart sana tukakula vizuri tukaenjoy vizuri sana. Na ukasema nataka hiyo baby shower ionekane online ya mtoto wako. Mbona ya wengine unge advise namna hivyo, hakuna haja wachangishe pesa ni wafanye baby shower. Mbona ungewapea advice waambie hakuna haja mchukue mama mjamzito tuseme ati amekidnapiwa. Wacha dhambi ikuwe dhambi. Kitu kama ni mbaya, kitu ni mbaya Amos. Kitu kama ni mbaya ni mbaya. Mbona wewe unakubali kuentertain ujinga? Una entertain ujinga. At the end of the day unakuja hapo unasema ati Kamacha anaharibia mwingine jina nini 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 nini. Wewe, Semanga ukweli. Semanga ukweli. Wewe baby shower ya mtoto wako, eh? Tumekula, tulisherehekea vizuri by the way. It was one of the best baby shower by the way sijaiona. Mbona wewe kuleta hapa kwa mitandao tukaona kila kitu? Mbona hukuchangisha? Mbona hukuja hapa kulilialilia watu? Jua ni mwanaume tosha. Hati wengine watu wengine sasa wafanye tu sherehe, lazima mkuje hapa kwa mitandao sasa mchangishe pesa, hati sasa mjifanye mmekidnapiwa, hati mjifanye mmelala hospitalini, hati sasa tujifanye ati we kama sina pesa ya kutosha wache kae, lakini sitawafurahisha hapa kwa vitu za ukola. Utafurahisha watu juu ya vitu za wizi? Wafurahisha watu ati kuwaibia? Hati kwa sababu sasa unataka kuwaonyesha venye sasa umefanya sherehe smart sana. Kwanza hata ni sherehe gani? Mliona hata kama walikuwa wamekoni watu pesa. Mliona baby shower iko ati ni kitu kubwa sana. Ai. Amos, wacha kupaka dhambi mafuta. Nimechia kuambia wacha kupaka dhambi mafuta. Mimi ninakuheshimu. Jua ni mwanamume mwenye ambao unajituma.
Otegemeangi online ndio ukule, Amos. Wachana watu wenye ambao wanategemea online ndio wakule, wachana na wao. By the way, Amos ni mtu mwenye ambao unafanya kazi, unajituma. Na ndio no wonder mara mingi mnaonanga Amos hata postingi video juu ako busy kazi yake. Mtu kama mimi naendanga kazi, nafanya kazi zangu, nikirudi kama mausiku nachukua tu video twangu kadhaa kadhaa, kama nikipitia pale kwa salon napiga piga tu video kadhaa kadhaa, ninakaa hapo nato kwa simu, nakuja hapa nafanya nini, nawawekea. Alafu nataka sasa kujichanganya, kuchanganywa. Na ni pesa ngapi ya Amos by the way ameahidiwa yenye ambayo unataka sasa kutetea sana? Wewe nikuuliza Amos, nakuona ukidrive, hiyo pesa yako ilikuwa ni watu ndio kanunua gari? Ni kazi ya mikono yako. Na by the way, Amos, nakupenda juu wewe sio mtu wa kujigamba, kuja hapo anze kujigamba mbele ya watu, oh, jigambe. Mimi ninajua wewe ni mwanaume mwenye ambao unajua kutafuta pesa, na ni mwanaume mwenye ambao unajua kufanya kazi. Na kila kitu yenye uko nayo ni jasho yako. Amos, yenye uko nacho ni jasho yako. I know you very well. Hiyo ni jasho yako. Hujaibia mtu, hujaibia mtu. Unaamka asubuhi na mapema unaenda na hustle. Unarudi. Halafu sasa unataka tutetee we, tutetee wakora. Aje sasa? Aje sasa? Hai. Mimi sintawatetea. Sintawatetea. Na mimi siko hapa kuharibia mtu jina. Niko hapa kuambia watu ukweli, watu wafate vitu wakijua tu. Hii tukifata, tunafaa tu kuenjoy kuwatch, lakini sio kuchanga pesa. Na nimeshawaambia vipindi sio mbaya. Kipindi sio mbaya, Amos, by the way. Wewe kama kuna kipindi unaweza panga tu act, wewe panga kipindi. Panga kipindi, uniweke kipindi, mimi nita act kipindi. Lakini watu wakijua ni kipindi. Sitakaa hapa tuwafurahisha sasa, watu waendelee kupoteza pesa, ati sisi tukisherekea nini nini. We, mnajua hiyo kidnapping venye ilikuwa ituletee shida? Guys, kidnapping karibu ituletee shida. We, kidnapping ndio tukaona yenyewe hii imefika mwisho, mpaka tukakatizia katikati. Watu wangu, kidnapping karibu ituletee shida. Bella anytime anajifungua. Wacha nikwambie, ule mwenye alikuwa anajifanyanga sasa ni DCI wa Truke. Pia naye ameenda ameelezea maaskari wengine, hii kitu ni uongo. Nao wanataka kukulia pesa, wamekuja sasa wametukamata pa ndani ya nyumba. Mnadhania ni pesa ngapi hapa ililipwa? Hapo kulilipwa pesa 200,000 ikaenda hapo. Truke alipoona we, 200,000 yangu imeenda. Wa! Ilibidi sasa mkaambiwa sasa makidnapper pesa yenye ambao wanataka tunafaa kuwapelekea. Bure bure. Hii kipindi ilikuwa ikusanye pesa mingi sana. Pesa mingi sana. Balipoona hiyo njia sasa imeshindikana, ni wakuja na story ya Moha, ati sijui ameumia kichwa, anafaa afanyiwe surgery. Wapi? Wapi? Halafu nikisema hapa sasa mwingine anaanza kusema ati huyu anaharibia mwingine jina, nini nini. Mbona sijaharibu jina yako wewe Amos? Mbona sijaharibu jina yako? Kuna venye nimekuharibia jina? Chochote chenye ambacho nimesema kuhusu mimi nasema ukweli. Walikuwa wamekataa bibi akiwa na mimba. Si ni ukweli? Si watu waliona? Si alikuwa anakuja anakutafuta? Unaruka, unaruka. Unasema mara unataka DNA. Mbona mpaka sasa hivi hujaisikia story ya DNA ukiitaja tena? Ewe, pia ulikuwa unataka kuruka. Halafu sasa saa hizo naona hata saa hii Amos, hata saa hizo naona venye tu unakaa. Sasa uko hata smart sana by the way. Tangu nikutafutie bibi na nikuwekee bibi kwa nyumba. Ulikuwa unajifanya humtaki. Walikuwa wanapima watu akili aje ati humtaki sasa. Saa hizi ni baby mama yako kwa nyumba na ni wife wako. Very soon by the way tutakuwa na harusi ya Amos Official. Amos, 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 by the way, mimi nakuombea kila siku, Mungu abariki ndoa yako. Na Mungu akutenganishe na watu wenye ambao wanataka kurudisha Misri, wale watu wenye ambao wanataka kukuharibia jina lako, wale watu wenye ambao wanakudanganya ati sasa uwatetee hapa mtandaoni, ndio ati sasa sijui nini nini, wakusaidie sijui na nini. Mimi nakwambia Mungu peke yake ndiye anaweza kusaidia. Mungu peke yake ndiye anaweza kusaidia. Amos, penye umetoka na penye umefika ni Mungu, sio binadamu amekufikisha hapo. That's why siogopangi mimi. Juu binadamu hakuna kwenye anaweza nifikisha. Mungu akiamua nyinyi wote msubscribe kwa channel yangu, mtasubscribe hata bila kubambana na mimi. Si Sitabishana na nyinyi wala ati nikuja hapa ati niwabembeleze. Mungu akiamua tu msubscribe. We, mtasubscribe kwa hiyo channel, nijipate tu asubuhi niko na 100K subscribers. Yeah. Hiyo ndio Mungu sasa. Kwa hivyo, mimi mtu asiniringie ati, "Oh, sijui channel mbona haijagrow, nini, nini." Wacha nikae na hiyo kidogo, but yenye ambao Mungu mwenyewe amebariki, kuliko hiyo mingi yenye ambao mimi sijui imetoka wapi. By the way, vitu za Mungu ni za kudumu. Vitu za Mungu ni za kudumu. Vitu za Mungu ni za kudumu. Na ndio mjue vitu za Mungu ni za kudumu, very soon mtajua vitu za shetani sio za kudumu. Na mtanikuja kukumbuka yenye nimewaambia. So guys, wale ambao mnaweza kunielewa, mlike the video, msubscribe na mshare na mkimbie pale kwa channel ya huyu jamaa mwenye ambao pia anataka kujifanya mama kupiga mdomo, ni Amos Official. Mkimbie pale, mlike video zake, msubscribe. Sisi hatuna wivu, hatuna ubaya na mtu yote isipokuwa tu kusema ukweli na muwishie happy birthday. Tunampenda.